Okay, welcome guys. Leo mother-in-laws. Mother-in-laws mkuje. Penye tu mko mkuje. Kama mnapika supper wacha, wacha, wacha. Kama mnapika chai wacha.
Mm.
Mkuje, kama mnapika lunch kuja. Leo tuko hapa hivi na ngori. Tuko na ngori na nyinyi by the way. Mother-in-laws. Yeah, habari zenu?
Poa sana.
Naona mko salama.
Eh, tuko tunapumua.
Kofiti.
Leo mmepangia nini mother-in-laws?
Hao watu.
Mmepangia nini leo?
Ni
Those people, tutawaambia something.
Eh. Eh.
Ah, we will see both sides.
Wow. In both sides.
Yeah.
Ah.
Na by the way, uko na issue gani na mother-in-law?
Mm.
Ama wako anakupeleka vibaya?
Ah. No. Mimi hata sina bado lakini
Kuna wazuri na pia kuna
Juu mioto umekuja nayo si mchezo.
mm.
wazuri pia.
Pia kuna wazuri.
Ah, wazuri ni wao.
But sasa mimi nataka leo tuongelee hao mother in law, wale mother in law, kuna wale mother in law wenye siku zote wako upande wa, okay,
The son,
Vijana.
the son.
their son.
Tuongelee mother in law kina, okay, ambaye msichana ameoleka huko.
Boicha, boicha.
Yeah, so
Yeah, of course that family.
Ndio hapo, ndio hapo kuna shida.
Mm.
Sasa wewe umeoleka huko tuseme.
Mi nimeoleka huko, so huko ndo my matrimonial home, huko penye nimeolewa.
Huko. Aha. Huko penye umeoleka. So huko ndo unaishi.
Yeah, so huko kuna baba, sio wangu wa damu, akiwa huko na mama.
Na kuna mama. Aha. Basi hapo sasa nataka tuguze hapo.
So tunataka mke wa baba wa huko.
Mke wa mke wa baba huko.
Mke sasa mke mother in law sasa.
Eh. Mother in laws. By the way kuna eh, amwongea lugha nyingine.
Mke wa msako.
Okay, sawa.
Oh, inaitwa hivyo in the other language.
Yeah. Ni kama nyinyi mnaitaje huko hiyo kwa lugha yenu?
Oh, mother in law.
Mm.
Okay, I think that family Amoy or something. Lakini iko.
Basi sawa. Sasa iko hivi, kuna hii issue yenye ina affect sana watu wengi.
Mhm, mhm.
Unapata mother in law, msichana wa watu ametoka kwao, ameacha wazazi wake, amekuja, ameamua kwamba mimi sasa ni hapa ndo kwetu.
Vizuri. Mm. Mhm.
Unakuta mother in law anakuja polepole, anaonyesha sura ya juu, sura mzuri kabisa, ya kwamba amependezwa sana na yule msichana, hata anakuambia maneno mazuri, anakuambia mtoto yangu, hapa tuko sawa, tutakulea vizuri, tunapenda wageni, anakufurahia.
Ndio hivyo.
Lakini kesho
Anaenda the other side.
ameenda sasa the other side, anaanza kuongea maneno, mnachukuliaje maneno kama hayo?
Ana switch from white to black.
Hey, mi hata nasemanga mother-in-law ukiona tu msichana amekuja nani kwako, mtunze tu kama mtoto wako.
Mm. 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 Mm.
Ndio hiyo. Ni like your daughter.
Ni kama mtoto wako tu, unaona, juu kuna sehemu inasemanga mtoto wa mwenzio muone kama ni wako, tunza tu kama wako.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mbona unamtunza una expect wako afanye aje?
Mm.
I think here I think maybe anakuja anaona sijui umetake sana the son.
Lakini Mm. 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 Mm.
Sasa anataka maybe the benefit amefunza kijana iende mingi.
Mm. Mm.
But mi naona as you said umtreat kama daughter yake, mgawe kama ni what shopping and what atakuletea kama bibi yake na pia aletee mama yake.
Mm. Mm.
So sioni wivu kati ya mother in law na sisi.
Mm. But sikia uone.
Mm.
Unajua gori iko hapa hivi ama history iko hapa hivi mahali penye kuna shida.
Mm.
Unajua yeye, okay, most of the time sisi vijana kama hatujaoa tunakuanga sana submissive kwa familia.
Mm.
We do a lot.
Ndio hivyo.
So wakati ambapo mzazi anaona namsaidia namsaidia, hata na wale dada zangu, wakati mimi sasa nimeoa, anaanza kujiambia kwamba sasa this time round shamba si mimi ndasimamia.
Yeah, you do. Mm.
Hiyo pesa ya kupatia wafanyakazi si mimi nitapewa, ni bibi ndiye atapewa.
Mm. Yeah.
So unaanza kuona anaanza kupata kale kahasira.
Kawivu na kaasira na kawivu ndani yake.
Mbona huyu hata, yeah, it's like amekuja kutumalizia.
Yeah, ametutake over kabisa.
Sasa I think hiyo ndio inafanya mother in laws wanakasirikia sana wasichana wao.
Yeah.
But upande wangu pia tena naweza sema that is will not be the reason wakasirikie, kwa sababu unajua mother in laws akisha lea mtoto ama ameshazaa mtoto, haifai tena afuatilie maisha ya mtoto sana. Mtoto kama ako na akili ya kusaidia atasaidia tu, lakini kama mtoto hana akili ya kusaidia, by the automatic hatasaidia.
Mm.
Ama nyinyi mnaona aje hapo?
Ni ukweli, ni ukweli.
Mm. Mm.
Lakini inafikianga unapatanga kuna mother-in-laws wenye hawakuanga that satisfied.
Mm.
Unaonanga wale watu wenye wamezoea kubembelezwa.
Mm.
So whenever you do even something small, they are not satisfied.
Mm.
Mm.
Mhm.
They need more things mpaka mwenyewe unasema ninaweza jikata juu mama akuwe satisfied kenye anafanya ama
Mm. Mm.
Walai.
ni nini.
Mm.
Yeah.
They never get satisfied no matter what you do.
And they don't see. Hata uende
And they don't see.
Hata wafanya nini?
umfanyie nini.
Hey,
Ufagie, you do what they want.
Mm. Mm.
they won't.
Mm.
Eh.
Hebu nieleze mother in laws mwenye unaniona. Sikia hapa habari ndio hii. Kuna kitu hapa nimeipata mother in laws. Ukiona msichana wa watu amekuja, ameacha kwao, amekuja kwako. Amejitolea, ni msichana Mkristo, ameshikilia Mungu, anaenda kanisani, anakuombea mazuri.
Mm.
Kidogo amefanikiwa, kitu kidogo amefanikiwa nayo kazini, amekuletea zawadi, amekuletea kama ni hiyo sukari, amekuletea whatever.
Anafanya kazi anakusaidia.
Alafu baadaye kesho hii unaanza ku pepe pepe pepe, unakosea yule msichana sana, unamkosea, unamuumiza. Wewe hata ndo unafanya hata kesho hii haizi kuletea tena.
That is
Sasa hii najua unajiuliza mbona hakuletei tena?
ndio hivyo.
Ni wewe mwenyewe ulimkwaza.
Yeah. Yeah, unafaa wajue waache kucorrect kufanya nini.
Mm. Mm.
Mimi nimekuja kuolewa. So you are my mother-in-law, but kila mtu wa mind business yake, usikuje kuniongelea nini nini.
Mm. Mm.
You are son alinichagua, mbona uniongelee?
Mm. Mm.
Yeah.
Lakini unajua most of the time wanakuwaga hivi. Anaangalia mtu mwenye anamletea sana vitu ndo anakuwa rafiki. Kama uleti vitu sana, unakuwa maadui.
Mm.
Sijui kama unaona kitu kama hiyo. Yeah.
Mm.
Ni kweli.
Ukiangalia yule ambaye sasa unakuta wewe kama kidogo kikazi ama labda kimaisha inakusumbua kidogo, utachukiwa.
Mm.
Utachukiwa sana.
Hivyo.
Lakini yule ambaye labda ako vizuri kidogo kimaisha, utakuta kwamba utakuwa best friend.
Yeah.
Mm.
Alafu kuna hii issue yenye inatokeanga with mother-in-laws.
Mm.
Wakati msichana already ashakuja kwa boma, you are like you are the wife of that family.
Mm. Mm.
Ni wewe ndio una take, ni kama you are taking over that family.
Mm.
Anything yenye ikitaka kufanyika kwa hii family, wacha tuulize mother, wacha tuulize mama nyumbani atasema aje.
Ni wewe mother in law kwa. Tuulize
Eh,
eh,
Any progress kwa hiyo familia, wacha tuone vile mama yangu nyumbani atasema. Unaona?
atakuuliza mam.
So inamaanisha hata basi hata mimi nikitaka kufanya progress kwa hiyo nyumba, hata mimi nihusishe pia mama yangu basi.
inafaa nikuulize.
Eh, kama ni hivyo.
Ah, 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 uliza mama yako huko pia.
Juu waume wetu vijana wanasema let's ask mom.
Hata tunauliza mamangu.
Eh.
Hata si tuanze kuuliza mama huko kwetu wa kutuzaa.
Si ndio? Tunaleta vichwa wote pamoja kama familia, we discuss.
Eh, eh,
So hiyo inaenda kwa men.
eh, eh, eh,
Men, umeoa uko na your family. Wacheni tena kurudi kwa mama. Vitu zingine mnaweza handle wenyewe.
mhm,
Yeah.
Si ndio?
Lakini sasa kama unahusisha mom, hivyo ndio sasa ndo utaanza kuleta hiyo mambo ya mother in law na daughter in law issue.
eh, mm. Hebu niwaeleze kitu. Wanaume wenye mnanisikiza, sikia hapa hivi, kuna kitu nimeipata tena. Yaani wakati ambapo wewe umeoa mke wako na siku zote unapenda kujiambia kwamba everything unataka uhusishe mama yako. Kumbuka yule mke wako pia ako na mama. So wakati unataka kuhusisha mama yako, ina maana kuwa pia wewe mruhusu basi naye pia ahusishe mama yake basi. Ya ndo at least mtakuwa umeenda draw. Lakini si kwani wewe mama yako, wewe ndo mama yako ndo kila kitu, lakini mama yake si mama.
Ah.
Kumbuka pia ako na wazazi. Kumbuka pia ako na wazazi, ulimtoa kwa wazazi. Na venye wewe unafurahi ukihusisha mama yako vitu, pia angetamani pia ahusishe huko. Lakini imagine yeye amesacrifice, a lady lakini amejisacrifice, amesema kwamba sitahusisha mama, nitahandle mimi mwenyewe kama mke wa nyumba. Lakini wewe mwanaume mwenye ni kichwa cha nyumba unashindwa kusimama kwa vitu pasipo kuhusisha mama yako. Ah, you are very wrong, you are very wrong.
Yeah.
Yeah.
Lakini inafikanga mahali tena ikuwe yenye hata kama huyu kijana anahusisha mama yake, na what if we msichana huna mama?
Mm. Mm. Hauna mama.
Hauna mama.
Mm.
Na hata ni yeah.
There's something you are creating there. Unaona?
Mm.
And hata ni vitu zingine si ya kuhusisha.
Mm.
Yeah, kuna some issues, yeah, of course lazima mu seek advice, but zingine you can handle it.
Mm.
Lakini as a man, why?
Mm.
Mbona tu utake kwa kukimbia kwa mama?
Mm. Lakini unajua, okay, nitasema hivi pia. Unajua, okay, mi niko upande wote, by the way watu wangu mniepate, mi niko upande wote. Sasa iko hivi, unajua pia nitasema okay, acha nitetee mama. Sasa nitetee mama.
Okay.
Unajua mama akikuwa kwa boma, yeye ako kwa boma na ako like ako bado ni mzima. Whatever you do, yeye anajaribu kukadi. Kuna wale wamama wazuri, anatamani sana maisha yenu ikaweze kwenda, maisha yenu ikaweze kusonga.
Yeah, sure. Mm.
Lakini pia sikia hapa. Kuna wale wasichana ambao akiingia kwa boma, ameoleka mahali, anataka sasa yeye ndo kila kitu. Yeye ndo kila kitu. Anataka control mpaka sasa anataka aambie mzee wake kwamba wazazi wake ni wabaya. Let me tell you my sister, wakati unaambia mwanamume wako ya kwamba ndugu zako ni wabaya, wazazi wako ni wabaya, siku zote hatawahi kukupenda. Upendo kwake itapungua kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua hata kama mama ni mubaya, kumbuka ni mama amemlea ndio afike penye yako hapo hivyo. Umempata akiwa daktari, umempata akiwa mwalimu, umempata akiwa penye yako hapo hivyo. Ni mama. Kumbuka huyo mama kuna wakati alikuwa anafanya naye kibarua, wanaamka chini, wanaamka ili tu afike penye amefika. So wakati wewe kama lady umeingia kwa hiyo boma, unaanza hata kama mama ni mubaya sijakataa, lakini unaanza kusema kwamba unaanza kueleza mume wako kwamba oh, mama ni mubaya amenifanyia hivi na hivi.
Yeah.
Let me tell you this, si rahisi mume abadili msimamo aseme mama ni mbaya. Siku zote hata kusikia, maana as much as ni mama ni mubaya, kuna venye amemtoa mahali.
I okay.
What you are supposed to do is not that.
Yeah. Ni hivyo.
Inafaa ufanye nini? Inafaa wewe humble, hata umweleza kwamba si mtu wangu, si tuhame basi tutengeneze maisha nje, itasaidika.
Ni hivyo.
Kuliko uanze sasa kunini. Mbona haiwezi chukia mtu amemzaa.
Ni ngumu.
Eh, ni ngumu.
Ni ngumu.
So as a daughter or the wife, inafaa upende that family, penda that woman mwenye alikuzalia bwana, fit in that family, hata kama ako vile yako, mpende.
Sure.
Yeah.
You are right.
Na kama mother-in-law hapendeki, sasa utafanya
Kama pendeki.
Juu kuna wengine unataka kupenda lakini
Kuna kitu hata ufanye
Na pendeki.
hapendeki.
nini, hata uende ujionyeshe mzuri aje, umzawadi at the end of the month, umekuwa paid, umfanyie what, umbuyie something, au hata ukienda unamfanyia tu kazi tu usafi, bado haionekani.
Bado tu apendeki. Nitawajibu.
Eh, jibu hiyo sasa.
Ukipata mother in law ambaye apendeki, dadangu, umetumia mbinu zote, umenunua sukari, umefanya whatever, umemfanyia budget, umekuwa mzuri, umemwonyesha roho ya upendo, lakini apendeki, wachana na huyo. Wewe hukuoleka kwake, ulioleka kwa mume wako.
Yeah,
Penda mume wako, shughulikia mume wako, provided your house is stable, like there is happiness in your house.
build your house.
Don't bother, achana naye akuchukie, wacha wakusema ndio wanakusema, bora unaishi, unakula, unapendwa. Full stop.
Kwa hivyo ukipata kama huyo, focus on your family, focus on your growth, focus on your children.
Lakini kuinafikanga ina state that Tumaini, hata ukisema wachana na yeye, huyu mama ataenda kuentice kama kuna watoto wake wale wasichana wasichana huku nyuma nyuma, ataenda kuwaeka fitina fitina. Sasa ndio sasa ndio watakuwa wanakuchokora
Na upendo ya bwana yako inasema
Wakuchokore.
na upendo bwana eh?
aje? Kama bwana anakupenda.
Unajuanga obvious mzee, kuna wale wazee wenye huku wako na utotology, wako tu hivi, wakiona mama yao amekuja na yani sasa wameshift kwa mama,
Hata ongea. Aha.
Kai tena tena hapo
wanaona kuna
Sasa wanafuata mama.
ndo problem.
wanafuata mama.
Nitawajibu. Nitawajibu hapo. Ukiona uko kwa familia, mama amefika mahali ameanza kuingiza maneno ya fitina kwa watoto wake, wale ambao wewe unawaita in-laws, ili wakugonge kwa maneno. Ukitaka usurvive kwa hiyo marriage, jifanye mjinga. Jifanye mjinga.
Tumaini, utajifanya mjinga hadi lini? Alafu
No, provided mtu asikuje akuguze.
Ignore. Jifanye mjinga na unyamaze.
Wacha wapige mdomo, midomo haikusaidii, midomo haikuumizi, haikudhuru, na bwana hajakwambia ondoka, haukuoleka kwao.
Na bwana hajakuambia ondoka, bwana hajakufukuza.
Wachukue hao kama maadui zako ambao unaishi na wao, lakini wewe ishi maisha yako, lakini usijieke kwa maneno yao, kwa sababu ukijieka kwa maneno yao utawaacha mume wako na si atakuwa amekufukuza.
Yeah, focus now.
Na huenda hiyo ndio ndoa Mungu amekupatia.
Eh, ndio hivyo.
Utaja hangaika sana kwa maisha. Unajua kuna so many people saizi hawawiko kwa ndoa kwa sababu ya midomo eti za. Kwani yeye alikuoa? Yeye ndiye alikuseduce akwambia kuja tuishi.
Aishi. So unawacha hawa.
Wache aongee apige, wachana. Hata siku zote isai kuumiza. Kwanza ukipata wanakusengenya wanakuongea, enda waambie mnatumia soda gani? Uliza dada unavaa nguo ipi? Ni nguo wewe ni like mguu wako huu ni mguu lakini kimo gani?
Yeah.
Nikuletee kiatu size gani?
Yeah. You keep busy.
Waumize roho.
Yeah, waumize roho, shika jembe ukalime.
Ukijiweka kwa wale watu, by the way, kama kwa hii dunia tutaendelea kujiweka kwa maneno ya mahali tumeoleka, mahali watu wameoleka, ukijiweka kwa maneno mahali umeoleka, ndoa nyingi sana zitakuja kuvunjika.
Zitabomoka, utakuwa depressed.
Zitavunjika. Yeah.
Yeah.
The first thing you're supposed to do.
Depression and sleep.
Yes, the first thing you're supposed to do. Wewe songea mume wako sana. Anza kumencourage ya kwamba mnunue shamba muende. Kama mko kwa boma. Mkinunua shamba muende, hata kama watu wataishi kuongelea, lakini at least utakuwa mbali na wao.
Yeah, by distancing yourself.
Haitakusumbua. Sure.
Ukijidistance na your family, at least utakuwa umepata some solution.
Unajua nini inanifurahisha? Unapendwa kwenu msichana mwenyewe amesema. Once ukishaingia kwa ndoa, ni wewe, mume wako na Mungu mwenyewe.
Sure.
Unaona? Mother-in-law akae, yani
Kando,
Mbali sana.
akae kando kabisa.
kando, focus na huyu.
Yeye ile time yenye atakuwa involved kwa hiyo familia yenu ni wakati wa sherehe,
Sherehe. Ndio hiyo. That was what I was
You are right.
wakati wa sherehe ama kuna any important event.
event.
Hapo sasa ndio unaweza muita akuwe kama your mother sasa officially. Lakini ikifika mambo ya nyumba nani
Na
Wachana nayo.
kaa huko, kutembea sio issue, lakini asikae sana.
akiamua kutembelea, tuseme anaweza kuja kutembelea upikie kachai.
Wacha nieleze kitu by the way.
Ikuwe limited tena
Wacha
Lakini
time.
nieleze kitu dada zangu. Najua hivi karibu mtakuja kuoleka.
Atapitia haya.
Tutapitia haya. Ukienda kwa familia yeyote, umeoleka sasa. Usijaribu kujulikana. Jifiche watu wasikujue. Jifiche.
Ili upande mdogo usijaribu kujulikana.
Kivipi?
Namaanisha hivi, usiende kuanze kuwa like kujikuta kwamba paka ushawaambia mambo yako venye unaishi, venye unapenda, venye unataka. Jaribu sana hawa watu wasikusome.
Yeah.
Kwa sababu siku zote siku ya kwanza kwanza hawa watu husomanisha mtu. Wakisha kuelewa wajue venye uko, hao watu watakuchezea, hawatawahi kurespect.
That is gone. They will use that against you.
Yeah, kuna siku.
Ukiwaambia your failures in life, they will use it later.
Yeah. Yeah. Ameleta umaskini wa kwao kwetu.
Hey.
Anafanana kama mama yake. Venye mama yake ndio ilivunjika, so ameileta.
So keep private things private. Yenye inafaa kukuwa shared with them, share.
Mm. Yeah.
Zingine private, keep it to yourself.
Na hata si lazima uambie anything. Like hata unaweza wewe tu provide that wewe wasalimie, uonyeshe kazi, jitume kidogo. Yeah.
Furahi nini ka what something to eat hivyo hivyo and life goes on.
Na usijaribu kueleza stori za kwenu hao watu. Ukiwaeleza stori za kwenu basi
Unamwapea chai ya kusema sasa.
Chai ya kukunywa.
Hiyo ni chai umewapea kukunywa na wanawake wenzake.
hata mtoto akizaliwa
Watu bado watawaambia.
mtoto hata akizaliwa watakuwa wanasema kwa ametoka kwao. Huyu mtoto hii tabia mbaya ni ya kwao, kwa kina bibi.
Ndio hivyo.
Siku zote finyilia, hata kama kuna udhaifu wa kwenu ambao unaujua kabisa wa kudhuru, usiseme.
Usiseme, usiseme. Kanyagia hiyo.
Usijaribu. Usijaribu hata mume wako sometimes mueleze, kwa sababu ukimweleza pia ataenda ambie mamake, na mama hasahau.
Yeah.
Kuna tu siku atakuja kusema kwamba na huyu mtoto fulani Jeni amezaliwa anakaa tu kama huko kwa kina mama yake.
Ndio hivyo.
It will be very painful to you, kwa sababu itakuwa inakuumiza na kukata roho. So ni siri na ni wosia nimejaribu kuwapa.
Asante.
Na mnaonaje hili swala? Tuseme okay, si swala kwanza. Kuna kitu pia ningependa niueleze.
Uliza.
Ningependa niueleze hivi pia. Ukioleka mahali na uone mother in law anakupenda sana, anasema tu Dora, mtoto yangu, mtoto yangu, mtoto yangu, kuja tu usiende mahali.
I know.
Ukiona anakupenda sana, sorry kusema hii, jua kijana ako na
Kijana ako na shida.
Kijana ako na shida.
shida.
There is a problem with the son.
Jua kijana ako na shida.
Kijana ako na shida.
Lakini kama umeoleka mahali unachukiwa, jua umeolewa kwa shujaa.
Kijana mzuri. Ndio hivyo. That is a very bitter truth.
I remember kuna my mama aliniambia stuff. Sasa aliniambia by the way, ukiona kwa kina kijana unaona you are being showered with love.
Alikwambia. Yeah, shower day, cake, this, hey,
Nani? Angalia kijana yake.
Jua hata alioa wa kwanza akaenda, akaoa wa pili akaenda, ameoa watatu akaenda, akaona akaoa watatu akaenda.
everything is not okay. They fear you going, so they will pamper pamper you.
Ya, wanajua utaenda. Wanajua utaenda.
Okay, oh, sijui what. There is a problem somewhere.
Usipochunguza, labda huyo kijana ni mlevi sana. Labda anapiga wake sana, labda anakata watu. Labda hata ya kabisa.
Ana mwelekeo ya maisha.
Wamekuita you
Kweli.
Like wewe tu usaidie tu aki, please please
cover, cover. Wewe cover, cover it up.
Jua ameshindwa.
please. Hao wameshindwa kabisa. So lazima pia ukuwe very keen.
Yeah.
Lazima by the na mother in laws, by the way, mother in laws, ndarudi tena kwenu. Mlee watoto vizuri. Kaeni na watoto vizuri by the way. Mtoto wa mtu amekuja, mlee vizuri tafadhali. Eh? Si story na kila wakati uko huku unatuma sijui nani aende achunguze, hebu tuma katoto fulani, unatuma katoto kaende kakaa hapo uone kaka atapewa chakula. Maybe hata kijana hajatoa chakula kwa hiyo nyumba. Mtu anakaa hapo hivyo hakuna chakula, alafu unaanza kusema huyu mama ni mchoyo, ni mkono birika, haezi akalisha mtu. Ni mkono ulimpea chakula akashinda kulisha. Alafu wewe unajua kwamba kijana wako ameoa. Na kila kitu unataka utumie, unataka wakutumie wewe. Unataka wakutumie wewe ni kama wewe ndo, kwani wewe ndo wamekuoa? Mother in law, nisikie vizuri. Nataka unisikie na unijibu. Mother in law, kijana wako ameoa. Hiyo wakati yeye kuwa ameoa, alikuwa anakutumia pesa, wewe unaenda unanunua, unafanya budget, unafanya whatever. Lakini sasa hizi ameoa.
Hapana.
Si uache kama ni kutuma pesa atumie mke wake anunue, hata kama ni kununua akupatie huko kupitia kwa huyo msichana. Mbona unakuwa mkali kwake mpaka unaanza kuongea maneno za kutumia wewe? Ah, hapo pia.
Hapo ni kosa.
Mnakosa, mnakosa.
Ni kosa.
Mnakosa. Hope atanisikia.
Alafu mimi niko na kitu kingine ya kuambia wamama.
Ueleze kwa kamera.
Usiogope.
Aha.
Niko na kitu ya kueleza wamama. Ukiona mtoto wa mtu baba amekuja kwa boma yako, kuna reason mbona Mungu amemweka pale. Unaona?
Sure.
Unaweza kuwa unafukuza malaika, alafu shida zikukumbe, kumbe shida zikukumbe, na kumbe huyu mwenye umefukuza ndio suluhisho ya hiyo boma.
Ndio hivyo.
Na
Amekuja kwa boma.
Yeah.
unaweza leta shetani huyo ndiye akutawale vizuri.
Ndio hiyo.
Chunga watoto wa watu vizuri.
Umemleta.
Chenye imebebwa hapa nani?
Wajukuu, anakuzalia wajukuu wazuri.
Hey, baba,
Na wewe you take it for granted.
Na unajua umeongea kwa sauti ya chini na
Na utapata wajukuu.
Eh?
bado uongea sauti ya nguvu.
Eh?
Hebu nirudie huko.
Ongeza volume.
Unafaa uongeze uongee na nguvu. Unajua umeongea kwa sauti ya chini na
Eh, wacha hata
Na it's a very
yeah.
nipenduke niangalie kamera vizuri wanione.
strong one.
Ueleze vizuri, ueleze vizuri.
Waeleze.
Ueleze vizuri.
Mother-in-laws, ombi langu ni hii.
Yeah.
Ule msichana mwenye ameoleka kwa boma lako, huwezi jua ni nini imemtuma mahali pale. Inaweza kuwa ni malaika Mungu amekuja amemleta pale asuluhishe ile matatizo yenye yeye ilishinda hata mababu kusuluhisha. Na unaweza kuwa unafukuza, kumbe unakaribisha majini kwako. Nini, ombi langu ni hii, tunza watoto wa mtu,
Baba yetu uliye mbinguni,
Vizuri.
kwa maana haujui
jina lako litukuzwe, ufalme
Amebeba nini?
amebeba nini ndani yake.
wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
That is true. Very true.
Huwezi jua ni light gani iko ndani yake, na hiyo light inakuanga inadhihirishwanga akati ashaondoka, unaona,
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe
Yeah.
akati ashaenda.
waliotukosea,
Hiyo
Ndio
That is the beautiful
nini
utajua
of the story.
hapo ndio hapo sasa ndio mtu atajua umuhimu wa huyu msichana
umuhimu wake sasa.
Amina.
amebeba ni nini. Na unaweza leta chombo mzuri ufikirie ni huyu
Anafiti mtoto wangu sasa.
anafiti mtoto wangu, kumbe umekaribisha, umeleta shida
Umeleta shida sasa.
Shida shetani kubwa.
kubwa ya kukumaliza.
Bado acha nieleze kitu moja pia.
Eh?
Acha nikueleze kitu.
Mm.
Ukiona wakati mwingi msichana ameoleka kwa boma na huyu msichana ameshika Mungu, kanisa anaenda,
Mm.
Kitu ya kwanza ya maana, usiachilie huyo msichana.
mambo ya Mungu ako mstari wa mbele. Na hata sasa hata Dora sasa sikumwachilia na au mother-in-law anaanza anakuwa against sana huyo msichana, na hata wale in-laws wanakuwa against sana msichana. Kuna na siri kwa boma. Huenda hii boma ni boma ambayo inaamini vitu ambavyo si Mungu. So wameona huyu akikuja kwa hii boma anaenda kutuvunjia mipango zetu.
Ndio
So wanaanza kukua wakali sana kwake. Na wanaanza unaona wanamkererekea maneno kuanzia aingie hadi mwisho. Na mara kwanza wanaanzaje? Mara kwanza wanakuleta karibu ili wakupime.
wakuone
Wanakuambia tuende kanisa. Ukiona mother-in-law anakuambia mtoto yangu tuende kanisa siku ya kwanza. Siku ya pili anakuambia tuende mahali fulani kuna kuanga na maombi fulani. Na unapochunguza vizuri kindani ndani, roho yako inakuelekeza kwamba hii haikai maombi ya Mungu. Anakuambia tuende huko. Siku nyingine anakuambia kwamba na mimi tu kuna siku watu wananifanyaga hivi, kuna siku naweza hata amua nifanyie tu mtu hivi hata kwa uganga mtu aumie tu. Anaanza kuambia story kama hizo. Anakuprepare kwamba yeye huamini vitu kama hizo.
na ufanye vitu kama hiyo
Na akiona haufanyi, hiyo ndio itakuwa mwanzo wa chuki yake kwako.
na wewe. Ni kweli. Yeah, that is faith. Mama the wengine wako na hiyo tofauti ya faith na belief. So wengine wanaamini mimi kutoenda ama kuenda mahali fulani. So wewe solution ni ipi? As a girl or that lady
Sasa kama okay, ndio nataka nieleze hawa wewe unanisikiza wewe umeoleka na labda unaona kwamba mother-in-law anafika mahali penye akutaki kabisa kabisa, mpaka anasema wazi ya kwamba akutaki na hata anataka uende.
ukipatana na kama huyo.
Huenda wewe venye unamuita Mungu kimwabudu Mungu si sawa venye anataka. Yeye anataka labda uabudu ule Mungu mwingine na unaabudu Mungu mwingine. Let me tell you this. You are the reason to why your husband is alive. Wakati wewe unang'oa miguu zako na kumwacha ule mume, huenda ule mume hata akafariki. Wakati ambapo uko mahali pale, wewe ndio utakuwa chanzo cha kugeuza hao watu, kuwatoa kwa hizo madhabahu uwalete kwa Mungu. So it is your responsibility to stay there and pray, because hakuna siku Mungu atakupeleka mahali penye hajui.
Ukweli.
Anakuwaga na sababu. So wewe usikasirike uanze kusema kwamba oh, nimechoka na hii familia, hawanitaki. Unataka mtu mwenye akuagiza akutaki, akupende. Wewe unataka akupende. Akikupenda wewe atakutoa hata kafara. Usikubali kupendwa, wacha kuchukia, lakini stand with God. Utapata tu, utakuwa sawa.
Believe.
Yeah.
Yeah.
Leo ndio preach.
Yeah.
But yes, this is what I'm seeing.
We are not the problem.
I'm seeing it somewhere. There is a friend of mine. Hey, anapitia kwa ndoa na maisha tu na mother-in-law.
Sure.
Jamani.
Sijui tutafanya aje.
Hebu asikie sasa ndio apate mawaidha.
Mama mdomo tu kama hornbill, alafu ni ile familia yenye imeingianga kwa mambo ya, yani, let me say waganga.
Yeah.
Sema tu, hata tuseme tu ushirikina tu.
Juu watoto wote baba mama wote wako huko, lakini sasa msichana vile alioleka kwa hiyo boma, this girl is a very prayerful woman.
Huko huko tu. Huko huko tu. Prayerful.
That's amazing.
Sure.
Vile tu aliweka tu miguu hivi, vita zikaanza.
Wow.
Jamani.
Wampatie amani bana, mpaka wakafanya mzee yake ni kama alikuwa ameanza kumdharau. Lakini mi naye nilimwambia nani kaa hapo, iko siku atakuja kukupigia magoti waseme enyewe ni wewe ulikuja kutupiga.
Na bwana anampenda ama
That is for sure.
Yaani unaona ule bwana mwenye ni hivi, yani ni kama
Ako tu pote.
Kigeugeu ako
ako tu
Anaweza control huku anasikia huku anasikia huku.
hayuko
akiambia na mama huku rapa anakuja bibi anamtengeneza kivyake.
Ah. Ah. Mm.
au azidi kuomba
Mm.
Hey.
avumilie, lakini ikifika mahali fulani, to some extent ikiwa ngumu,
Mm. Mm. Atoke. But tusimwadvise atoke. Mimi namwadvise hivi.
tutaongelea siku ingine kutoka kwa ndoa, kutoka kwa ndoa, that yeah, it will be another topic.
Okay, tuongelea siku ingine kuhusu hiyo. But kutoka kwa ndoa tuongelea kuhusu mikakati ambazo ya what maybe yeah.
Kuna wakati huwezi samea makosa zingine.
Kuna wakati ya by kuna wakati nafika mahali.
Yeah, that is when divorce kicks in.
Sure. But for today, naweza nikama acha nimuite X. Not nimuite X, acha nimuite Y.
Uko na chonga Mm.
Acha nimuite Y. Wewe dada Y. Dada Y, umeingia kwa familia, unajua kwamba hii familia iko under darkness na unajua maombi yako ukiomba they don't want, wana control moyo wako. Let me tell you this, you are the star and the savior of that family. The time you quit is the time that now you are failing your God who sent you there. He has the reason to why alikutuma huko. Angejua kwamba huko mahali ni wakamilifu angekutuma huko. Alikutuma juu anajua wako na taabu. So because you are a prayerful woman, keep on praying. Something that you're supposed to do ni ile wewe unaomba peke yako. Tafuta those strongholds huko nje wakusaidie kwa maombi. Tafuta wale watu ambao wanaweza kusaidia kwa maombi. So the time, at a times ukisha nguvu wanakushikilia. Na umeje tu kwa hiyo focus tu hapo mahali kwa watu, focus tu mpaka wapate light. Siku utapata light, huo ndo utakuwa kama malaika wao, na hapo ndo watajua umuhimu wako. Lakini saizi they will never. How usi expect wakupende, I don't expect them to love you or rather to maybe to be with you or to like wakuja waseme mtoto wetu ni mzuri. No, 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 no. Na siku utaona wanaanza kukua karibu na wewe, jua umekamatwa, umenaswa, uko kao.
Yeah, they should just keep praying.
Ukweli.
Yeah, that is the fact.
Praying and stay.
But there's something my mom used to tell me.
Yeah. Come up loudly.
Kuna kitu yenye my mama alikuwa ananiambia, pale mama juu nimekuuza leo. Alikuwa ananiambia by the way, ukienda kwa boma alafu usikie majirani they talk ill about that family. Murife, run.
Run. Murifa run.
Like, eh?
Because why? Why?
Because unaweza kuwa unajiingisha kwa moto kwenyewe.
Yeah.
Lakini akaniambia but when you go to that family and then unaona, unajua baadhi ya majirani juu wanasemanga ukweli.
Hao ndio sema everything. Yeah.
Yaani wanasemanga ukweli by the way.
Wajirani husema ukweli. Okay.
Unaona? Lakini kama ukiingia kwa hiyo familia unaona they praise, they praise, they praise. My daughter, stay,
Yeah, it must be a good family.
Stay there.
stay.
So meaning that we like you, like ladies, for our lady to maybe let me say that to be married somewhere, he should do a pre-visit.
Ufanya inaitwa background nini check up ama inaitwa
Yeah, background check up.
Yeah.
hiyo.
Yeah.
And afanye ajaribu aulize familia kukaje, kijana akaje, ajue whatever.
Yeah. Unaona hata as girls you are advised hata before akupeleke the real introduction.
Yeah.
Enda hivyo, see the way they wanaishi, the way they relate with each other. Yeah, well take notes and then it will decide whether you will continue ama tutasimama.
Juu Tumaini, by the way, ukiangalia most of the marriages hata sahi, hata kama tunakemea mother-in-laws, ukiangalia to the marriages right now, zingine zina fail because of yani ukiangalia
Yeah.
Uliingia tu.
that the origin of that hiyo marriage ama hiyo boma is not good.
Uliingia tu
Okay.
Maybe watu walikuwa wanaingianga tu wanaenda na hukuchukua time kustudy.
na wewe haukutake time kustudy. Wewe you rush things, itakuwa sherehe ya haraka haraka.
Juu ulipatana na mtu town ukasema hii na yeye mpaka nianguke nayo.
Ndio hivyo.
Tukimalizia, will I give you a small story?
Yeah.
Okay, there was a certain, like there was a friend of mine. Alikuwa ameoleka mahali. Na yeye hakufanya uchunguzi venye mnasema, hakufanya uchunguzi kuhusu mahali penye anaoleka hapo. Yeye alienda tu na akapata jamaa ako sawa, walikuwa na kwa kazi same. So yeye akafurahishwa na huyo jamaa akaamua kuoleka na yeye. Huyo jamaa wakati alioleka na yeye, huyo jamaa akamwambia kitu moja: mimi nitakapokuwa sitaki uendelee kufanya kazi. I have everything and I will give you. Even if kwa kazi unafanya leo kazi, but I will give you everything. So sitaki uteseke. I just want you to be there. Uko tunanizalia, unakaa kwa boma yetu.
Housewife.
Yeah, sitaki uteseke. So akamaliza kwamba I will do everything to show that you are good. Hata hiyo salary wewe unapata I will be giving you.
Hey.
Then demo akasema that is good. I will do that. Akapelekwa kwao. Sitaki nitaje kwao. Alipelekwa kwao, nitaipea jina kama alipelekwa kwao kunaitwa W. Akapelekwa moja kwa moja W.
Kwa W.
So akifika W alipata boma limejengwa. Boma liko na geti tatu.
Wacha.
Kifahari.
That gate like ndio ingia ndani unapita ya kwanza, iko na watchman, ya pili, ya tatu.
Wa second gate, third gate.
Wacha.
Wow. Eh.
Akaingia akaangalia hivi, akaangalia mandhari ya nyumba.
Mansion.
Wa! Mashallah, nyumba yenye kila mtu angetaka kuishi hapo.
Angetamani.
Akaambiwa, mke wangu, hilo ndo nyumba letu, utakuwa unakaa pale, hili la mama, hili la ndugu yetu, haya magari ni yetu. Lakini akaambiwa kwamba mimi sitaki utoke nje, juu unaweza niacha, mimi nakupenda sana.
Ah, jamani.
Akaambiwa sitaki utoke nje, Ukitaka kutoka utakuwa natoka na wewe. Kilichompa yule rafiki yangu kiwewe ni magari zilikuwa zinafanana zote za red, ikampa kiwewe kwa sababu pia alipendezwa na mahali pale na akapendezwa, kila kitu ilikuwa hapo. Nyumba ilikuwa kama duka, sukari yao ungeenda kununua mahali. Nyumba ni supermarket, iko na everything. Yeye alianza maisha akakuwa hapo hivyo, akaishi akaishi, but kuna vitu vikafika mahali vikaanza kumgoroga goroga, vikaanza kumtisha. Akiangalia nyumba, design za nyumba ndani, miundo ziko same na kila nyumba. Ukiangalia kwa ya mama ni same miundo zenye ziko huko, ni same miundo zenye ziko huko kwake. Gari zote ni red.
Ai, jamani.
Aje sasa.
Akafika mahali akazaa mtoto, ndio miaka 5. Hao watu wanaendanga meeting, hajai jua wanaendanga wapi. Hao watu kutoka nje wanaenda masherehe, hawajai mtoa nje. Yeye hata hajui nje ni wapi.
Anaishi tu ndani.
Yeye anaishi ndani, hata alisahau njia penye alienda.
Amefungiwa in the name of mtu mwingine asikuone.
Name of love, yeah, mtu mwingine asimuone.
Hakuna kuona tena. Wa?
Sasa yeye akaendelea kuwa hapo hivyo, anafanyiwa kila kitu, angetaka nini angefanyiwa, but wangemruhusu aende.
Eh.
Ho, kuna siku sasa mtoto wake amefika, amekuwa mkubwa, mtoto ako na miaka alikuwa darasa la tatu, darasa la tatu, msichana mzuri, a beautiful lady.
How old?
Niseme, let me use the baby because bado ni kadogo, 3 years, baby girl.
Yeah, baby girl.
Akaambiwa ya kwamba huyu mtoto ambaye ni first born alikuwa anaitwa Angeli. Angeli tunampenda na kumwenzi sana. Na ule mama alikuwa na ule rafiki yangu alikuwa anapenda sana yule mtoto wake, like kalitoka kanamfanana exactly.
Mrembo.
Photocopy ya
Yani we akaambiwa you must give us this daughter as a sacrifice, na wewe ndio utamdunga kisu.
Mama.
Eh?
Mimi mama yake. Yeah.
Na akasema la hivyo ukishindwa tunajua vile tutafanya.
Sasa utamuua.
Watamchukua tu.
You can imagine.
Akafanya aje?
Eh.
Endelea ndio nasikia.
Sasa ikawa siku, akapanga siku, akaandaa siku ya kuja sasa kumutoa.
Eh?
Walipopanga siku wakuja wamtoe, wa jamii kuja kaa pamoja, wakavaa nguo zinafanana, mtoto akawekwa hapo mbele, uswadi kaandaliwa.
Yeah.
Wakamweleza mama ya kwamba saizi ni saa 2 za asubuhi, saa 9 jua litakapokuwa limefika mahali fulani, hapo ndipo kichwa cha mtoto kitatoka, shingo.
Nashtua. Lazima.
Okay.
Tunakupatia madakika, sasa ni saa 2, fanyeni preparation, ongea na mtoto wako, mtembeze, piga naye picha, kwa sababu ni mwisho, na hivyo ndio si ufanye, na huwezi epuka. Mama alikuwa anadhani labda mume wake atamtetea, mume hakumtetea, alikuwa amekaa kama bubu tu anaangalia,
Kaona hizo ndo vitu hufanyika the first born.
alikuwa anaangalia tu, hangeweza kufanya chochote. Akamweleza kwamba hata ufanye nini wewe enda tu tulia, but mtoto tuwekee hapa hivi, utakuja kumtoa. Akanipigia simu akanieleza what is happening, akaniambia hizo vitu zote. Hiyo story naikatishia hapo, nitaendelea mkitaka.